Yesu asifiwe baba.
Amina sana. Sasa Ase njema kabisa.
Salama, habari za usiku? Eti.
Ah, kumekucha bwana.
Ah, kumekucha.
Ah, Yesu mwema.
Yesu ni mwema.
Ametupa neema tena katika asubuhi hii.
Ametupa neema tena
Naweza kuona mkono wake.
Eti baba.
Hakika Mungu ni mkuu sana.
Kwa kweli.
Kabisa kabisa, ametufadhili katika asubuhi njema hii ya leo.
Ametuwezesha Na leo ni siku yetu ya pili.
Siku ya pili kwenye mlima huu, mlima wa Bwana, ambapo Bwana anapatikana na nguvu zake.
Mlima wa Bwana, Ndiyo baba.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Ukuwepo hapa watu wengine leo, naona kama leo wameshuka watu wengi sana.
Kwa leo
Wameshuka watu wengi sana.
Wamemaliza siku zao za maombi.
Wamemaliza siku zao. Wengine wamekuwepo hapa karibia wiki, wengine wamekuwepo siku 5, Wengine siku 3.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naona leo sasa wameshuka wengi toka saa 11.
Kweli baba. Ndio. Na sisi wacha tuendelee tuone Mungu siku gani ataturuhusu kushuka.
Ama
Na haya mazingira ndo tunapumzika, ndo tunalala. Tari tari sana.
Ni vitu ni Mungu tu anakuwaga ameviandaa tangu kitambo, kama location kama hii, location ambayo kama imeandaliwa tu na Mungu kwamba mazingira haya yamewekwa pahala pengine, hapana location kama hii, lakini hii ni location kwa ajili ya utukufu wa Mungu, mazingira ambayo Mungu ameandaa.
Ndio. Ndio baba. Ndio. Kabisa. Kabisa baba.
Kule ndo sehemu ambapo moto tunakoka, koka moto pale, Tunaota moto kidogo, na mtu wa Mungu yuko pale, mtu wa Mungu sana.
Ndio. Ndio. Ah, safi sana, jina la
Na wale ndo wazee kwa kipande ndo wameanzilisha sana mlima huu, Mlima ndo wa Kongo, mlima anaitwa Apostle Kitanuke.
Huu mlima. Ah, safi sana. Kitanuke.
Apostle Kitanuke ndo huyo hapo.
Aha.
Wazee wa mlima huu.
Ah, jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina sana.
Amina sana.
Akiwa sana mtu wa Mungu, pia mtu wa Mungu huyo ni mtu wa Mungu anayetuchukua chukua picha hapa, anatokea Runzewe.
Natokea Runzewe.
Anatokea Runzewe, toka Runzewe kabisa.
Ah, safi sana.
Unaona namna gani watu wanamtafuta Mungu toka umbali sana, toka Runzewe kuja kwenye mlima huu wa Geita.
Ah, kwa kweli. Natoka Ndio.
Kwa hiyo ni namna tu ya namna gani watu wanampenda Mungu na watu wanamtaka Mungu, na ndio maana wanatoka mbali kuja kumtafuta Mungu.
Ndio. Kabisa. Ndio. Ah, jina la Bwana libarikiwe.
Mtu wa Mungu, Mungu hapatikani tu kwa mazingira ya kawaida.
Naam. Kabisa baba.
Watu wanafikiria tu kwamba Mungu anapatikana kirahisi rahisi tu, unatoka kwenye ugali, unatoka kwenye nini.
Ndio.
Wanafikiria Mungu anapatikana kwa namna hiyo. Hapana, Mungu anapatikana kwenye milima, na tunaona hata kina Yesu Kristo alikuwepo, alitenga mlima wake, mlima wa Mizeituni, alikuwa akienda kumwomba, lakini tunaona hata Musa alikuwa ambao mlima wa Horebu alikwenda kuzungumza na Mungu, lakini mlima mwingine Sinai alienda kusema na Mungu.
Hapana. Ndio. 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 Sinai. Ndio baba.
Kwa hiyo hii ndio Sinai ambayo Mungu anapatikana, na hii ndio Horebu ambayo Mungu anapatikana.
Ndio baba.
Hapatikani Mungu tu kwa hali ya kawaida kawaida. Mungu kwenye vichaka kama hivi, milima kama hii anapatikana, maana waanzilishi wa milima tunaona kina Elia wanakwenda kwenye milima zile na kwenye mapango na wanakaa humo kumtafuta Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Mungu anapatikana kwenye milima pamoja mapango, kwenye vichaka humo ndo utampata Mungu na nguvu zake na uweza wake.
Kweli baba.
Baba, kwa tuko hapa tunatafuta uso wa Mungu. Mungu.
Nayo baridi ipo kweli kali.
Huu mlima hapa ndo kwenye kilele. Ukiupanda tu mlima kama siku tumeupanda tangu jana, hapa ndo kwenye kilele sasa.
Ndio.
Na kunakuwa na upepo sio kwa kawaida.
Ndio. Kabisa.
Amena jamani, Mungu wa mbinguni. Watu wabariki sana pia. Nipenda tu kuasa kutamani sana, mtamani sana watu wa Mungu, wapendwa watazamaji na wasikilizaji na Mnaoona klipu hii, ni Mungu anapatikana kwenye vichaka na milima kama hizi, lakini huu mlima wa Geita umefanyika baraka sana. Watu wamekuwa wakitoka Kongo, wakitoka Kenya, Dar es Salaam na mikoa mingine ya mbali kuja kumtafuta Mungu mahali hapa. Kwa kweli umekuwa ni mlima wa baraka sana, mtu wa Mungu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na sisi sasa kwa sababu tumekusudia kumtumikia Mungu na tumezamiria kumtafuta Mungu, wacha tumtafute tu kwa mazingira, hata kama yatakuwa magumu kiasi gani, tumtafute tu Mungu.
Amen.
Kweli kabisa, kwa mazingira haya, wakati unapata nafasi ya kupumzika, mbavu zinauma sana, lakini kwa sababu Yesu ni wa gharama, wacha tumtafute.
Ndio. Kabisa kabisa.
Haina shida.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Sana, barikiwe sana.
Amina.
Barikiwe sana. Amen.